Hudumie yule anayesikiza na yule anayeongea, sisi wote kwa ujumla tunaomba ukaweze kutuhudumia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Haleluya.
Yes.
Tulipokuwa kwa kesha hapa,
Mu gihe twari mu makesha,
tulipewa neno, tulipewa kile ambacho kitakachotuongoza mwaka huu,
twahawe ikizotuyobora muri uno mwaka.
na thimu ambayo tumepewa ama kichwa cha neno ambacho tumepewa
Ijambo ngenderwako twahawe
ni kuongozwa na Bwana.
ni kuyoborwa n'Imana.
Mahali popote utakuwa, usisahau jambo hilo,
Aho uzoba uri hose ntuze wibagire ico kintu,
kwa sababu Mkristo aliyeokoka,
kuko umukristo yakijijwe
aliyeitanishwa na Mungu,
yitirirwa izina ry'Imana
haufai kujiongoza.
ntabwo ukwiye kwiyobora.
Hata na wewe ukizaa mtoto
Nawe uvyaye umwana
hautamwacha ajipeleke, kwa sababu akili yake bado ni ya mtoto.
ntabwo ushobora kureka yitwara uko ashaka kuko aracafise ubwenge bw'icana.
Lazima kama mzazi utasimama na utamani kumwongoza, kumshika mkono.
Rero ni biraba ngombwa yuko nk'umuvyeyi uhagarara ushake kumuyobora.
Biblia inasema Mungu anatuwazia mambo mazuri,
Biravuga neza yuko Imana itwumvira ivyumviro vy'amahoro.
na hayo hatuwezi kuyafikia isipokuwa Mungu akituongoza.
Ibyo ntidushobora kubishikako Imana itatuyoboye.
Mwanadamu amepewa kuamua peke yake kufata kile anachotaka,
Umwana w'umuntu yahawe guhitamwo gukurikira ico ashaka.
lakini kila mara nyingi nikikagua kuhusu tabia na mwenendo ya mwanadamu,
Ariko mu gihe nsuzumye ndavye n'ukungene umwana w'umuntu yitwara,
kila siku huwa ninapata ya kwamba tamaa ya mwili wetu ama nafsi yetu inachaguaga mambo mabaya yasiyompendeza Mungu.
bica bigaragara ko kameremere kacu gahitamwo ibibi ata vyiza gahitamwo.
Mpaka siku moja nikawa naomba nikisema,
Igihe kimwe nsenga mvuga
Mungu, kwa nini umetupa sisi wenyewe tuchague kufata kizuri na kibaya?
kuko Imana waduhaye guhitamwo iciza n'ikibi,
Tuchague kufata kizuri na kibaya.
duhitemwo gukurikira iciza canke ikibi.
Hii jambo nikamwambia Mungu, hakika mimi sipendezwi nalo,
Ati simpimbawe n'aya mahitamwo,
kwa sababu kila siku mwanadamu anajipata amechagua mambo ya kukukwaza,
kuko buri gihe cose umwana w'umuntu ahitamwo ibigutsitaza,
na sisi tunataka tukupendeze,
natwe turagomba kuguhimbara,
lakini machaguo yetu tunapata tumechagua kuto kukupendeza.
ariko uguhitamwo kwacu dusanga twahisemo ibitaguhimbara.
Sasa Mungu, mbona hukutufanya tu tukufuate kama jinsi ulivyoumba malaika, wewe ukisema wanatii bila kukupinga?
None Mana, kuko utaturemye duhitemo gusa iciza nk'uko abamarayika nabo bakubaha.
Lakini jibu inakuja tu ni moja.
Inyishu iza ari imwe:
Nimetaka ya kwamba mwanadamu mwenyewe aamue ili nione upendo wake kwangu.
nashatse ko umwana w'umuntu ahitamo kugira ngo ndabe urukundo rwiwe kuri jewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa sasa mwaka huu ni wa kuongozwa na Mungu,
Rero uyu mwaka wo kuyoborwa n'Imana,
ikiwa unataka Mungu akuongoze,
niba ushaka ko Imana ikuyobora,
lazima ukubali kuwa msoft.
ni ngombwa worohe,
Kubali kuwa mrahisi, msoft.
hitamwo kworoha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sunday iliyopita
Dimanche iheze
tulijifunza kwamba Mungu hatembei na mtu mwenye shingo ngumu.
twize yuko Imana itagenda n'abantu bagonda izosi.
Mungu hataki mtu mwenye kiburi.
Imana nishaka bibone.
Mungu hataki mtu wa kumsumbua.
Imana nishaka ko abantu bayigora.
Mungu anataka uwe mwenye shingo nyepesi.
Imana ishaka kuba umuntu uciye bugufi.
Akikwambia pita hapa, upite hapo.
Imana ikubwiye ngo nyura hano uhanyure.
Akikwambia usiende na usiende.
Imana ivuze ngo ntugende nawe ntugende.
Akikwambia fanya hili, ulifanye.
Imana igutegetse kora iki ugikore.
Wakati Mungu anaposema kile cha kufanya na usifanye,
Mu gihe rero Imana itanze itegeko ati kora iki ntugikore,
halafu unafanya yako, ujue ya kwamba Mungu hataenda na wewe.
hanyuma ugakora ibyawe, umenye ko Imana itazojana nawe.
Na riski ambayo iko mtu anapojiongoza peke yake
Iyi Ingaruka rero ihari mu gihe umuntu iyo yiyoboye,
mwisho wake unakuwa mbaya,
impera zavyo impera yayiwe iba mbi,
mwisho wake inakuwa ni kufeli.
iherezo ry'uyo muntu riba rukunanirwa.
Wapendwa, tuko na changamoto hapa mbele,
Inshuti zanjye, dufise ibibazo hano, intambara hano imbere.
kwa sababu sisi hatutawaliwi tena na ulimwengu wa kipagani.
Ntabwo rero tuganzwa n'isi y'abadakijijwe,
Sisi tunatawaliwa na ulimwengu wa waliookoka.
twebwe tuganzwa n'ikire n'isi y'abakijijwe.
Tunaitanishwa na jina la Kristo.
Twitirirwa izina rya Yesu Kristo.
Yesu alipokuja aliitwa Kristo.
Yesu amaze kuza yiswe Kristo.
Na sisi tulipookoka tukakubali kumfata tumeitwa wa Kristo.
Natwe tumaze gukizwa duhitamo kumukurikira, twitwa ba Kristo.
Sasa kwa hiyo sisi tunaitanishwa na jina la Kristo.
Twebwe rero twitirirwa izina rya Kristo.
Na Kristo anasema ya kwamba hakuna lile nawezalo kufanya mimi isipokuwa nimelisikia kwa Baba.
Kristo avuga ati ntacyo nshobora gukora ntacumvanye Data.
Ina maana Kristo ndiposa aweze kutembea na Mungu na Baba yake,
Bisigura ko Kristo kugira ashobore gutembera n'Imana
ilimbidi Kristo anyenyekee chini ya Baba yake aliye mbinguni ili aweze kumwongoza.
byasabye ko Kristo aca bugufi munsi yasabye ngo ashobore kumuyobora.
Na Kristo anasema ikiwa mumeitanishwa na jina langu,
Rero Kristo avuga ngo niba mwitirirwa izina ryanjye
mnapaswa kuiga mwenendo wangu. Haleluya!
mutegerezwa kwiga intambuko cyangwa ingendo yanje,
Jinsi mimi nilivyotembea na nyinyi mtembee hivyo hivyo kama mimi.
uko jewe nagiye nuko namwe abariko mugenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Kwa kuwa mimi kile Mungu ananiambia ndicho ninachofanya.
Kuko jewe ico Imana imbwira nico nkora,
Kwa kuwa mimi nimeonekana ya kuwa ninampendeza Mungu,
kuko jewe bigaragara byagaragaye ko mpimbara Imana,
na nyinyi mjifunze kwangu.
namwe munyigireho.
Tukijifunza kufanana na Kristo,
Nitwiga gusa na Kristo ntabwo tuzankana, ntabwo tuzopingana,
hatutachukiana, hatutapingana na tutaweza kupendana.
tuzokundana.
Lakini kwa sababu hatufanani na Kristo, upande mmoja tuko wa Kristo, upande mwingine tunafanana na kipagani,
Kuko hamwe turi abakristo ahandi hantu dusa n'abapagani abadakijijwe,
hapo ndipo kunatokea migongano.
aho niho habamo kugongana.
Na kwa sababu ya hiyo migongano inatokea kuumizana na watu kuamua maamuzi ambayo hayampendezi Mungu.
Kubwo kugongana bivamwo kubabazanya, abantu bagaca bahitamwo guhitamwo cyangwa se bagakora ibidahimbara Imana.
Lakini sisi tulioitanishwa na Kristo
Ariko twebwe twitirirwa izina rya Kristo,
lazima tunyenyekee na tukubali Kristo aweze kutuongoza.
ni biradusaba ko duca bugufi twemere Yesu Kristo atuyobore.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Inashangaza sana
Biratangaje cyane
kwa kuwa Mungu ametupangia kalenda ya jinsi tunafaa kutembea na yeye,
uko Imana yadushiriyeho urutonde rw'ingene dushobora kugendana nayo,
lakini sisi wanadamu tunaamua kuto kumfuata Mungu vile alivyotuambia.
ariko twebwe n'abantu tugahitamwo kudakurikira Imana nk'uko yadutegetse.
Hiyo sasa inakuwa hatari kwetu.
Ivyo rero biba igihamba, ibintu bikomeye cyane kuri twe, intambamyi.
Basi tumejifunza wiki iliyopita
Icumweru giheze twize
ya kwamba Mungu hataki mtu mwenye shingo ngumu.
Imana ntikeneye abantu bagamika izosi.
In short, Mungu anataka mtu mwenye kumsikia na kumtii.
Muri make Imana ishaka abantu bayumvira kandi bayigamburukira.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Tunataka kutembea na Mungu,
Turagomba kugendana n'Imana,
basi tusiwe wenye shingo ngumu.
ntitube abantu bagamika amazosi.
Haleluya.
Amen.
Nimewaambia hii dunia tunapita.
Ndababwiye ko ino si turiko turarengana,
Hata kama Mungu atatupa miaka 900,
naho Imana yoduha imyaka 900,
Mungu akatuacha tuishi, yaani siku moja itafika tu tutoke kwa hii dunia tuiache.
Imana ikatureka tukabaho, igihe kimwe kizogera duve kuri ino si tuyireke,
Sasa tuache kukua wagumu sana,
tureke kuba abantu bagamika izosi,
tujaribu kuwa wepesi kiasi.
tugerageze kuba abantu baciye bugufi.
Ndio maana Biblia inasema ukikasirika usikubali siku iishe kama ukiwa umekasirika.
Nico gituma rivuga ngo iyo ushavuye cyangwa uratse, ntiwemere ko umunsi uhera uratse.
Haleluya.
Amen.
Tujaribu kuwa wepesi,
Tugerageze kuba abantu baciye bugufi.
hata kama dunia inatuchanganya na mapenzi ya mwili yanainuka,
Naho isi ituvanga mu bugombe bw'umubiri bukazamuka,
Tujaribu kuwa tunafika mahali tunarudi tena nyuma, tunasema hapana.
Tugerageze kuba dushika ahantu tugasubira tukavuga ngo no,
Tunasema hii nayo imepita kiwango, hata kama nimeanguka, hii nayo iko zaidi.
tuvuge ngo naho naguye ibi navyo birarenze.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Kwa sababu lazima dunia, shetani atakupiga vita ili usiweze kumpendeza Mungu.
Satani ategerezwa kurwanya kugira ngo ntuhimbare Imana.
Na ni vizuri wewe unaporudi.
Kandi ni vyiza mu gihe wowe uhisemo kugaruka ku Mana.
Mungu amepanga siku 7 tufanye kazi.
Imana yasize iminsi itandatu dukora akazi,
Akaweka siku moja iwe ni yake.
aca ahitamo umunsi umwe uba umunsi wiwe.
Lakini sisi wanadamu hatujali hata hiyo siku.
Ariko twebwe abana b'abantu ntitwitaho n'ico kintu uyu munsi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Kama unataka kutembea na Mungu,
Niba ugomba kugendana n'Imana,
kuna hatua za kutembea na Mungu.
hari intambwe zo kugendana n'Imana.
Hatua ya kwanza, uwe mtiifu.
Intambwe ya mbere ni uko uba ugamburutse cyangwa aciye bugufi.
Usiwe mwenye shingo ngumu.
N'ubu umuntu agamika izosi.
Hatua ya pili, uwe mwenye kuomba.
Intambwe igira kabiri, uba umusenzi, umuntu asenga.
Usiwe mtu mwenye asiyeomba.
N'ubu umuntu adasenga,
Hauwezi kutembea na Mungu na we hauombagi.
ntabwo ushobora kugendana n'Imana nawe udasenga.
Lazima mambo yawe sawa, mambo yasiwe sawa, lazima uombe.
Rero ni ngombwa ibintu bimeze neza cyangwa bitameze neza usenge.
Hatua ya tatu ni kuwa mtakatifu.
Iyi ntambwe ya gatatu ni ukuba umuntu yejejwe.
Hauwezi ukatembea na Mungu ukiwa mwenye dhambi, haiwezekani.
Ntushobora kugendana n'Imana uri umunyabyaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Haleluya.
Haleluya.
Hatua ya nne ni kumtolea Mungu.
Intambwe igira kane ni ugutangira Imana.
Hauwezi kusema ya kwamba unampenda Mungu na ikifika wakati wa kumtolea unakuwa mgumu.
Ntushobora kuvuga yuko ukunda Imana hageze kwitanga ngo utangire Imana uca upfunya amaboko ukanyegera.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Sasa wiki iliyopita tulijifunza kuwa mtu usiyekuwa na shingo ngumu, hatua ya kwanza.
Icyumweru giheze twize intambwe ya mbere y'uko uba umuntu n'uba umuntu ugamika izosi.
Hatua ya pili tunajifunza leo, lazima uwe mwenye kuomba.
Iyo intambwe igira kabiri umunsi twize ngo ube umunyamasengesho.
Hatua ya tatu tutajifunza hiyo wiki, lazima uwe mtakatifu. Tutajifunza kuhusu mambo ya utakatifu.
Tuzokwiga ni uwundi ikindi gihe tuzokwiga kuba uwejejwe.
Hizi ndio hatua nne za kutembea na Mungu. Hizi ukiwa nazo una qualify kabisa, Mungu atajidhihirisha katika maisha yako.
Izi rero nizo nkingi zine umaze kuzikwiza Imana izogendana nawe.
Tusome Walawi sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Dusoma mu gitabo c'Abalewi igice ni 20
23 wa kwanza mpaka wa 3.
23 igice umurongo wa mbere gushika ku murongo wa gatatu.
Biblia inasema kwa Kiswahili, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuambia, sikukuu za Bwana ambazo mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu, hizi ni sikukuu zangu.
Bibiliya iravuga mu Giswahili.
Hebu hata niseme vizuri. Biblia inasema mstari wa kwanza, sikukuu za Bwana ambazo Mungu ameweka ili watu waweze kukusanyika, wafanye kusanyiko takatifu, ndizo hizi.
Aha Uhoraho abarira Mose ati barira Abisirayeli ati niyo minsi mikuru yiwe ishinzwe mukwiye kuzotangaza ko ariyo gukorana kwera.
Mstari wa 3 Biblia inasema mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yeyote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Iminsi mikuru yiwe ishinzwe niyi: mu minsi itandatu abe ariho ibikorwa bikorerwa, ariko ugira indwi ni isabato yo kuruhuka bihebuje, ni ikoraniro ryera, ntimuze mugire igikorwa na kimwe mukorako, ni isabato yanje Uhoraho yo kwitonderwa mu ngo zanyu zose.
Haleluya.
Amen.
Mungu alitupa siku 6 tufanye yale tunayohitaji.
Imana duhaye iminsi itandatu dukora ivyo twifuza.
Lakini siku ya 7 akasema mtafanya kusanyiko.
Iravuga ngo muzogira ikoraniro ryeranda,
Mtafanya kusanyiko takatifu.
muzogira ikoraniro ryejejwe.
Hii siku ya 6 ndiyo Mkristo wote anafaa kukusanyika na wengine Siku ya saba, siku ya saba ndio siku ambayo kila Mkristo anafaa kukusanyika na wengine
Umunsi wa gatandatu Rero umunsi w'indwi niwo mukristo akwiye guhura cyangwa se kwegerana agahura n'abandi bakristo,
ili upate nafasi ya kuomba,
kugira ngo uronke akanya ko gusenga,
ili upate nafasi ya kutoa sadaka, ili upate nafasi ya kutubu,
uronke akanya ko gutanga ishikanwa, uronke akanya ko kwiyeza, kwihana,
ili upate nafasi ya kumwambia Mungu ni rehemu tena ili niendelee kutembea na wewe.
kugira ngo uronke akanya ko kuvuga ngo: "Mana, ongera kandi umpangaze nshobore kugendana nawe kandi."
Sasa inashangaza mtu ameokoka na anabaki kwa nyumba ama anaenda kazi siku ya saba.
Biratangaje rero kuba umuntu yarakijijwe aguma muhira cyangwa se akagenda gukora ku munsi w'Imana.
Nakwambia hapo wewe hautaki kutembea na Mungu.
Ndakubwira yuko ngaho udashaka kugendana n'Imana.
Mungu mwenyewe alisema fanya kazi siku sita, ya saba mkusanyike kwa ajili yangu mimi.
Imana yavuga ati: "Muzokora iminsi 6, ku munsi ugira indwi muzokorana kugira ngo mumpe icubahiro."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kitabu cha Waebrania Biblia inasema,
Igitabo cy'Abaheburayo kikavuga ngo:
na nyinyi mnaookoka sasa msikose kukusanyika kama jinsi ilivyokuwa desturi ikifanyika hapo mwanzo,
"Namwe muriko murakizwa, ntimuzobure gukorana mwegerana nk'uko byari biri mu migenzo ya kera,
ili kwa sababu siku za mwisho, kwa sababu mwisho unakaribia,
kuko turi twegereje igihe cy'iherezo.
msikose kukusanyika.
Ntimuze mubure gukorana."
Kusanyiko Mungu analipenda sana.
Mu Imana irakunda gukorana kw'abera.
Na Yesu akasema, mahali ambapo wawili watatu watakusanyika kwa ajili yangu,
Yesu aravuga: "Taho babiri cyangwa batatu bazokoranira ku bwiwe,
na mimi nitakuwa katikati yao.
nawe azoba hagati muri bo."
Sasa ndugu mpendwa, kama unataka kutembea na Mungu,
Nawe nshuti mukunda ugomba kugendana n'Imana,
bwira Evangelina aze yicare ngaho imbere, ngo yicare ngaho imbere.
Evangelina akayapa mbere,
Kama unataka kutembea na Mungu,
ugomba kugendana n'Imana,
jaribu uweze kuwa mtu wa kukusanyika siku ya saba na wengine.
gerageza umuntu wo gukorana ku munsi w'Imana hamwe n'abandi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kama wewe hauwezi kukusanyika siku ya saba,
Niba udashobora gukorana ku munsi w'icyumweru, ku munsi wa Mungu,
wewe jua umeanza kurudi nyuma pole pole.
menya yuko watangiye gusubira inyuma buke buke.
Ujue kwamba unaanza kuharibu mfumo wa kutembea na Mungu.
Umenye ko utanguye konona urutonde rwo kugendana n'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Hatua ya pili ya kutembea na Mungu
Intambwe igira kabiri kugendana n'Imana,
ni ya kwamba mtu anatembea na Mungu kwa maombi.
umuntu agendana n'Imana mu gusenga.
Sasa tunasoma kitabu cha Luka sura ya 11.
Dusome muri Luka 11.
Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa mahali akiomba.
Bibiliya iravuga neza ko Yesu yari ahantu ariko arasenga.
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba,
Ari aho hantu arimo gusenga,
alipomaliza kuomba, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali
arangije gusenga, umwe mu bigisha biwe aramubwira ati: "Twigishe natwe gusenga
kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
nk'uko Yohana yigishije abigishwa biwe."
Yesu alipokuwa anafanya kazi yake ya kuhubiri na kufanya huduma ya Mungu,
Yesu ari mu gikorwa ciwe cyo kuvuga ubutumwa no gukora igikorwa c'Imana,
alikusanya wanafunzi akawatrain ili atakapokuwa hayupo wenyewe waendelee na huduma.
yegeranije abigishwa, arabigisha, arabaforoma kugira ngo n'iyo gihe atazoba ahari baze babandanye bakora igikorwa c'Imana.
Sasa hawa watu walikuwa ni watu wa Agano la Kale.
Bari abantu b'isezerano rya kera.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Hebu mnisalimie tafadhali.
Mundamutse gutya ndabinginze.
Amina.
Amen.
Na Yesu akazaliwa kwa watu waliokuwa na desturi ya Agano la Kale.
Yesu avukira mu bantu bari bafise isezerano rya kera.
Na hawa watu wa Agano la Kale maybe walidhani ama walijua ya kwamba kuabudu ni mpaka siku ya saba ndio tuende kuabudu Mungu.
Abo bantu rero bari bazi yuko gusenga yuko bikwiriye gusa n'umunsi w'isabato gusa.
Haleluya.
Amen.
Na wakawa wanamuona Yesu kila mara ni Kwa mlima kuomba, kila mara ni kuomba. Ai, wakashindwa huyu mtu hii system yake mbona anatuletea system mpya?
Noneho batangura kubona Yesu buri munsi agenda ku musozi asenga, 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 ati none uyu muntu bino bintu azanye ni biki?
Ndio maana ukiwa na watu wenye nguvu ndogo
Nico gituma ufise uri kumwe n'abantu bafise intege nke, nawe ukunda gusenga,
na wewe unapenda kuomba, yani wanaona unawakaza huyu naye kila siku kuomba, anaombaka nini? Hizo vitu zako za unaombaka haziishagi.
ti uyu muntu none amasabira aguma asenga, asenga ibintu bidahera.
Haleluya.
Amen.
Sasa lakini wakati Yesu alipokuwa akiomba sana, anakuja akiwa ni mtu tofauti ya jinsi wanavyozoea watu.
Rero mu gihe Yesu yaguma asenga cyane, yaza ari umuntu adatandukanye n'uko bamumenyereye.
Haleluya.
Amen.
Hawa wanafunzi wakamwambia Yesu, tufundishe na sisi kuomba kama jinsi Yohana alifundisha wenzake.
Abigishwa rero bahitamo kumubwira ati twigishe natwe gusenga nk'uko Yohana yigishije abigishwa biwe.
Maisha ya Yesu yalikuwa akiomba kila mara. Ndio maana kichwa inasema alipokuwa mahali fulani akiomba. Ina maana hivi, yeye alienda kuomba, wanafunzi wake wakabaki wamekaa.
Mu buzima bwa misi yose bwa Yesu yabaye asenga. Nicyo gituma bivuga ngo ari ahantu ariko gusenga, bigaragara ko abigishwa bagumye ahantu biyicariye.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icyubahiro.
Biblia inasema tunafaa kujifunza kwa mwenendo wa Yesu Kristo.
Biravuga ngo twigire kuri Yesu.
Yesu ndiye mfano wetu.
Yesu niwe cyitegererezo cyacu.
Na hawa watu walikuwa wanazoea kuomba wakienda hekaluni ama siku ya Sabato.
Bari bamenyereye gusenga bagiye mu rusengero cyangwa se ku munsi w'isabato.
Lakini Yesu anakuja na mfumo mpya.
Yesu azana iyindi system.
Yesu anakuja na mfumo wa mara kwa mara kwenda milimani, kwenda kuomba. Hawa watu wakachanganyikiwa.
Yesu azana system yo kuja mu misozi asenga, baravangirwa.
Akasema basi tufundishe na sisi kuomba.
Bica bitwa bahitamo kubwira Yesu abigishe gusenga.
Na Yesu akawaambia, mstari wa pili Biblia inasema akawaambia,
Yesu arababwira. Umurongo wa kabiri arababwira
msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
ati arababarira ati nimwasenga muvuge muti Data, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze iminsi yose naho gusa. Haleluya.
Mapenzi yako, endelea mpaka mstari hiyo wa pili yote uimalize.
Aravuga arababarira ati nimwasenga muvuge muti izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze.
Hapa duniani umefika mwisho.
Naho nyene.
Luke. Sawa, haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi.
Biravuga ngo
Hebu naomba mniangalie kidogo.
ndasabye mu nda
Nataka nitoe introduction ya hii mstari wa pili.
nshaka gutanga intangamarara y'uno murongo wa kabiri.
Akasema msalipo mseme Baba yetu uliye juu mbinguni.
Ati nimwasenga muvuge ngo Data twese uri mu ijuru.
Hiyo inamaanisha nini?
Ibyo bisobanura iki?
Umeanza kumhitaji Mungu atembee na wewe.
Watanguye kwifuza Imana igendane nawe.
Unaanza introduction ya kumwonyesha Mungu, nataka nianze na wewe.
Watanguye kwereka Imana ko ntashaka gutangurana nawe.
Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe.
Ati Data, izina ryawe ryubahwe.
Unaanza kumwonyesha ya kwamba unamtambua na unamsifu.
Utanguye kumwereka yuko umuzi kandi uriko uramuhimbaza.
Na Biblia inasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Ubwami bwawe buze.
Yaani unaanza kumwambia wewe usitawaliwe na akili zako, bali ufalme wake ndio ukaweze kukutawala.
Utanguye kubwira Imana ati rero singenda sindongorwe nyoborwe n'ubwenge bwanje, ariko ubwami bwawe aribwo buganza.
Biblia inasema tena mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ati ibyo ushaka bibe ku isi nk'uko biba mu ijuru.
Haleluya.
Amen.
Ina maana unamwambia sitaki kuishi katika mapenzi yangu, ila nataka mapenzi yako ndiyo yaweze kuniongoza.
Bigaragaza ko ubwira Imana ati singomba imbeho mu bugombe bwanje, ariko ubugombe bwawe aribwo bubukoreka.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo Mungu hawezi kuisikia bila wewe kuchukua hatua na kuanza kuomba.
Ibyo Imana ntishobora kubyumva udafashe ingingo wewe utangure gusenga.
Mstari wa tatu inasema utupe sisi nasi, utupe siku kwa siku riziki yetu.
Ti iminsi yose uduhe ibyo kurya byayo.
Unaanza kumwonyesha kwamba wewe unapotafuta inawezekana ukakosa, lakini Mungu akisimama kuwa provider Wako lazima ataweza kukupa chakula.
Wereka Imana yuko wewe ushobora kugenda ukabura, ariko Imana ihagaze ikaba ariyo ikwitangira imbere, uraronka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anajua kwamba tunahitaji kula.
Yesu arazi ko dukeneye gufungura.
Ndiyo maana tusitafute kula tukifikia kwa akili zetu wenyewe.
Nico gituma tudakwiye kwiyumvira kurya mu bwenge bwacu.
Lazima mwambie Mungu, leo nitakula nini, nisaidie nipate. Hata kama una pesa, mwambie Mungu niongoze nijue chakula leo.
Nawe ufise amafaranga, bwira Imana ikuyobore umenye ico ufungura uyu munsi.
Biblia inasema mstari wa 4, utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila atumiaye ama kila tukoseaye.
Uduharire ibyaha byacu kuko natwe duhebera abari n'imyenda yacu bose.
Sasa wakati tunatenda dhambi hatuwezi kutembea na Mungu.
Mu gihe rero tugendana n'ibyaha, dushobora kugendana n'Imana.
Ndiyo maana katika ombi hili Yesu anasema tumwambie Mungu atusamehe, kwa maana tunahitaji atembee na sisi.
Nico gituma rero muri no masengesho tubwira Imana itubabarire ibyaha byacu ngo tugende Imana igendane natwe.
Adamu alipofanya dhambi na Hawa, hawakuomba msamaha, wamwambie Mungu usitufukuze, hebu tusamehe na uturudishe, hatutarudi tena.
Adamu na Eva bamaze gukora icyaha, ntibasabye imbabazi, bavuga ngo: "Mana utubabarire, nibatubabarira ntituzosubira."
Ndiyo maana walihukumiwa kwenda mbali ya shamba la Edeni.
Nico gituma bacira urubanza birukanwa baja kure mw'itongo rya Edeni.
Sasa Yesu anajua tunapotenda dhambi Mungu anatuacha.
Yesu arazi yuko iyo mu gihe ducumuye Imana ikiduheba.
Ndiyo maana katika ombi ile anasema kama mnataka Mungu atembee na nyinyi, muweze kuwa watu wa kutubu na kuomba msamaha ili hasira ya Mungu ishe, tena Mungu arudi aendelee kutembea na nyinyi.
Niba rero mugomba kugendana n'Imana, mukwiye kuba abantu bo kwihana, kwiyeza kugira ngo ishavu ry'Imana rihere, Imana yongere ngo igendane nawe.
Haleluya. Biblia inasema
Bibiliya iravuga ngo:
na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
"Kandi ntutujane mu bitwosha nabi, ariko dukize na wa mubi."
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Biblia, yani Yesu anatuambia hivi, tunafaa kumwambia Mungu, hebu tushike mkono utuongoze, kwa maana shetani yako mbele yetu na ataweza kutuangusha.
Yesu atubwira tutegerezwa kubwira Imana ati: "Dufata ukuboko ujane natwe, ko Satani ari imbere yacu agomba kudutembya."
Yaani anasema tuombe ili shetani aziwiliwe, asipate nafasi kuingia katika maisha yetu na kuweza kutufanyisha makosa.
Ego, dusenge Satani asendwe kugira ngo adashobora kwinjira mu buzima bwacu, abanze yonone ubuzima bwacu.
Akasema hivi, akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu, ametoka safarini, nami sina kitu cha kumpa mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha kufunga, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadri ya haja ya moyo wake.
Arabarira ati: "Ninde muri mwebwe afise inshuti yoja iwe mu gicugu akayibwira ati: 'Inshuti yanje, ngurana udutsima dutatu, kuko haje inshuti yanje ivuye ku rugendo, nanje ntagira ico ndayizimana'? Uwo mu nzu yomwishura ati: 'Sigaho kungora, namaze kugara, kandi turi kumwe n'abana banje ku buriri, sinshoboye kuvyuka ngo ndayiguhe.' Ndababwire, naho atovyugwa nuko ari inshuti yiwe ngo ayimuhe, ariko kuko atagize isoni zo kumuhambira, aravyuka akamuha ibyo agomba byose." Amen.
Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa.
Nanjye ndababwire, musabe muzohabwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kuna sheria katika kutembea na Mungu, lazima tumshike, tumwambie Mungu, tunakuomba tusaidie.
Ni ngombwa rero, hariho itegeko dutegereza kugobera Imana ati: "Mana, turagusabye udufashe."
Kwa sababu Yesu naye anasema na nyinyi muombeni, Mungu atawapa.
Kuko Yesu aravuga ngo: "Namwe musabe Imana izobaha."
Ukitaka kutembea na Mungu, hakikisha umemuomba.
Rero ugomba kugendana n'Imana, Menya neza wasabye Imana.
Hakikisha umemuomba,
Utegerezwa kuyisaba,
kwa sababu Mungu hawezi kuingia katika mambo Yako usipomshirikisha.
Imana ntishobora kwinjira mu bintu byawe utamuhaye ikibanza.
Na mafanikio ya mwanadamu
Rero kuroranirwa k'umwana w'umuntu
ambaye kwanza sasa yeye ameokoka, haufai kujiongoza.
uwo muntu yakijijwe, Ntabwo ntibikwiye ko biyobora.
Unafaa kumuomba Mungu ili aweze kukuongoza.
Ukwiye gusaba Imana, gusenga Imana ikuyobore.
Na Yesu anatoa mfano, anasema Marafiki wawili, mmoja anaishi left, mwingine anaishi right.
Yesu atanga icyitegererezo. Inshuti zibiri, Umwe atuye mu buryo, undi mu kumoso.
Lakini huyu wa right akamwendea rafiki yake akamwambia, nimepata mgeni, nisaidie mkate aweze kula mgeni wangu.
Uyu buryo agendera inshuti yari kumoso ati: "Mfashe imikate, naronse abashitsi ndabazimana."
Anasema ya kwamba huyu rafiki anakataa kumpa kwa sababu anamwambia mimi nimesinzia, siwezi kuamka.
Uyu mugenzi akakubwira ati: "Reka kungora, jewe najya mw'ijoro ashaka kubyuka."
Lakini mfumo unasema namna hii,
Rero urutonde ruravuga ngo
ikiwa huyu rafiki yake hataweza kuamka kwa sababu ni rafiki yake,
birashoboka ko iyi nshuti idashobora gukanguka kubera ari inshuti y'umugenzi wayo,
lakini kwa kuwa huyu rafiki anamsumbua sana, lazima ataamka na aweze kumpa kile anataka.
ariko kubera iyi nshuti iguma igora iyindi kudodora ku muryango, iyo midodora azovyuka amuhereza ivyo akeneye.
Ukitaka Mungu ajidhihirishe katika maisha yako, kumbe kuna hatua ya kuweza kumsumbua katika maombi ili Mungu ajidhihirishe.
Ushaka ko Imana igaragara mu buzima bwawe, Hariyo rero intambwe yo kugora Imana mu gusenga.
Halo, tuko pamoja?
Alo, Turi kumwe.
Lazima ujifunze kumsihi Mungu kwa maombi,
Rero ni ngombwa wige kwinginga Imana mu masengesho,
kwa sababu Yesu alishatuambia ombeni nanyi mtapewa.
Kuko Yesu yamaze kutubwira ngo dusenge tuzohabwa.
Hakuna haja ya kulialia na kuteseka, na tuko na Mungu mweza yote.
Nta mpamvu yo kurira no guhangayika kandi dufise Imana ishoboye byose.
Lazima tuweze kumtwika mizigo yetu Yesu Kristo.
Ni ngombwa dukoreze imitwaro Yesu Kristo.
Mizigo sio yetu, mizigo ni ya Yesu.
Imitwaro si yacu, ni ya Kristo.
Sisi tukiibeba tu ni bahati mbaya, hakuna otherwise, lakini tunafaa kusimama na kumkabidhi Yesu, kumwambia Baba, wewe chukua hii mizigo, ni yako, sio yetu.
Twebwe twitwaye n'amahirwe mabi, ariko dukwiye gukorera imitwaro yacu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icyubahiro.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lazima tumtafute Mungu katika maombi.
Ni ngombwa turondere Imana mu gusenga.
Na ukiwa mvivu wa maombi, hakika kutembea na Mungu kutakuwa kuzito sana.
Uri kinebwe rero mu gusenga, Kugendana n'Imana kuzokuremera.
Na ujue maombi sio rahisi.
Kandi umenye ko gusenga ntibyoroshe.
Hatua ya mwanadamu kujiconnect na Mungu ni hatua inayovunja sana.
Intambwe yo kwiyunga n'Imana ni intambwe ivuna cyane.
Msisahau kama nyuma yetu tuko na mpingamizi anatupinga kila itwapo leo.
Ntimwibagire ko inyuma yacu dufise umugwanizi yama turwanya buri gihe.
Lazima sasa tuamke na tujitie nguvu.
Ni ngombwa tuvyuke kandi twiyambare inkomezi.
Na unapotembea na Mungu utaona faida.
Na uzobona inyungu yo kugendana n'Imana.
Angalia huyu Daudi, yeye alijitia nguvu na akasema nitatembea na Mungu.
Raba Dawudi yisize inkomezi avuga ngo ndagendana n'Imana.
Hebu angalia faida ambazo Daudi alipata.
Raba inyungu Dawudi yaronse.
Kitabu ni Samueli wa pili sura ya 5,
Igitabo ni Samweli wa kabiri
sura ya 5 na mstari wa 10.
igice cya 5 ku murongo w'10.
Haleluya. Amen. Biblia inasema naye Daudi akazidi kuwa mkuu, kwa maana Bwana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja naye.
Mstari wa 10. Biblia iravuga ngo basoma mu izina rya Yesu. Nuko Dawudi arushiriza kuba agahambaye kuko Uhoraho Imana nyen'ingabo yari kumwe nawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icyubahiro.
Mpendwa, Mungu akikuwa pamoja na wewe hakuna mwanadamu atakutisha.
Nshuti yanje, Imana iri kumwe nawe nta mwana w'umuntu azogukanga.
Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu ni nani awezaye kutushinda?
Biravuga neza ngo bisanzwe Imana iri mu ruhande rwacu, uwo turwanya ninde?
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icyubahiro.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Basi Mungu akiwa upande wako,
Bisanzwe Imana iri mu ruhande rwawe,
hakuna awezaye kukutetemesha.
nta muntu ashobora kukunyiganyiza.
Kama tunatetemeka na tunauoga,
Niba rero tunyiganga tukajugumira,
ni kwa sababu wapendwa, Mungu hayuko upande wetu.
ni ukuvuga ngo Imana ntiri mu ruhande rwacu.
Na Mungu kutokuwa upande wetu sio makosa yake.
Kandi Imana kutaba mu ruhande rwacu ntabwo ari amakosa yayo.
Ni sisi tumeshindwa kusimama kidete ili tumsihi aweze kuwa upande wetu.
Twebwe rero twabuze guhagarara amagabo kugira ngo Imana ihagarare mu ruhande rwacu.
Huyu Daudi alikuwa ni muombaji sana.
Dawudi yari Umusenzi cyane.
Katika Biblia yote, huyu ndio mwanadamu pekee mmoja anasema, niliposikia tunaambiwa twende kwa nyumba ya Mungu nilifurahi.
Muri Bibiliya yose, Uyu niwe mwana w'umuntu wenyine yavuze ngo numvise ngo naranezerewe bambwiye ngo tuje mu ngoro kwa Data.
Daudi alikuwa ni mwombaji sana, na ndio maana Daudi alikuwa anatembea na Mungu.
Dawudi yari umusenzi cyane. Nico gituma Dawudi yagendana n'Imana.
Kama unataka kujua Daudi alikuwa mwombaji,
Ushaka kumenya ko Dawidi yari umusenzi,
soma Zaburi ya 61 mstari wa kwanza na wa nne.
soma Zaburi ya 61 umurongo wa mbere kwa kane.
Hebu acha tusome tusikie inasemaje.
Reka dusome twumve uko havuga.
Zaburi 61 mstari wa kwanza na wa nne.
Zaburi 61.
Zaburi nyingi zimeandikwa na Daudi,
Izaburi nyinshi zanditswe na Dawudi.
na utasikia jinsi mfalme Daudi alikuwa ni mfalme, lakini alikuwa anaomba sana.
Uzoca wumva ingene Dawudi yari umwami ariko yasenga cyane.
Biblia inasema 61 kwamba E Mungu, ukisikia kilio changu uyasikie maombi yangu. Mstari wa kwanza tu.
Mana, umva ugutakamba kwanje, zirikana ugusenga kwanje.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icyubahiro.
Huyu ni Daudi ako katika maombi.
Uyu ni Dawudi ariko arasenga.
Anasema, E Mungu, sikia kilio changu, uyasikie maombi yangu.
Ye Mana, umva ugutakamba kwanje, zirikana ugusenga kwanje.
Toka mwisho wa nchi nitakulilia nikizimia moyo, uniongoze juu ya mwamba nisiyoweza kuupanda.
Uhereye ku mpera y'isi nzoguhamagara, uko umutima wanjye uzodendebukirwa, unshire ku gitandara kirekire ntokwishitsako.
Kwa maana ulikuwa kimbilio langu, ngome yenye nguvu, adui asinipate.
Kuko wambereye ubuhungiro n'igihome kirekire kinkingira umwansi.
Nitakaa katika hema yako milele, nitaikimbilia stara ya mbawa zako.
Nzoba mw'ihema ryawe ibihe bidashira, nzohungira mu bwisho bwo mu mababa yawe. Sera. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Tunasikia kwamba Daudi, Mungu popote Daudi alienda alizidi kuwa mkuu kwa sababu Bwana wa majeshi alikuwa pamoja naye.
Twumva yuko rero ahantu hose Dawudi yashoboye kugenda yagendana n'Imana, nicyo gituma ashoboye kuba mukuru.
Daudi alizidi kuwa mkuu.
Dawidi yabananije kuba mukuru,
Aliendelea kuwa mkuu
yabananije yaguka cyangwa se akomera,
kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
kuko Imana yari kumwe nawe.
Na mpaka Mungu aweze kuwa na Daudi
Gushika Imana kugira ngo Imana ibane na Dawidi
ni kwa sababu Daudi alikuwa mwenye maombi.
nuko Dawidi yari umunyamasengesho.
Daudi alikuwa anapenda maombi.
Dawudi yarakunda gusenga.
Na nimewasomea hapa ili msikie maisha ya Daudi.
Nabasomeye hano hantu mwumva ubuzima bwa Dawidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Haleluya.
Haleluya.
Kuanzia leo na wewe utaamka uanze kuomba.
Guhera iyi saha nawe ugiye gukanguka utangure gusenga.
Utaamka.
Urakanguka.
Elewa ushindi wako uko katika Mungu.
Tahura yuko intsinzi yawe iri mu Mana.
Na uelewe ya kwamba Mungu akiwa pamoja na wewe hakuna kitakachokutisha.
Kandi umenye yuko Imana iri mu ruhande rwawe nta kizogukanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu
Lakini wewe itakugharimu gharama moja tu.
Ariko bigusaba ikiguzi.
Ni wewe kusimama kuomba.
Ni wewe uhagarare usenge.
Ni wewe usimame usiwe mwenye shingo ngumu.
Ni wewe uhagarare n'umuntu agamije izosi.
Ukubali kukuwa mwepesi.
Ube umuntu yoroheye.
Ujifunze tabia ya Daudi.
Wige ku ngeso ya Daudi.
Daudi ndiye mtu pekee
Dawidi niwe muntu wenyene
ambaye tunaona alikuwa na udhaifu
yari umunyantege nke
na alikuwa strong.
Kandi yari umunyenkomezi.
Daudi alikuwa ni mtakatifu
Dawudi yari umwegororotsi Kandi akaba umunyabyaha.
na alikuwa mwenye dhambi pia. Lakini haya yote aliweza kumanage namna gani na kumaliza vizuri?
None ibi byose yabigenjeje gute kugira ngo arangize neza?
Ni mtu mwenye hakukubali moyo wake usimie aache kuomba.
Ntabwo rero yemeye ko umutima wiwe uzi utakara ngo areke gusenga.
Aliendelea kusimama na kuomba.
Yabananije ahagarara no gusenga.
Mambo yawe mazuri yawe mabaya, aliendelea kuomba.
Ibintu byari byiza cyangwa bibi yabananije gusenga.
Mambo afurahi ama asifurahi, aliendelea kusema lazima nitaenda kwa nyumba ya Mungu.
Yaba kunezerwa atanezerewe, yemera kuja mu ngoro y'Imana.
Daudi aliamua kusema kwamba atamfuata Mungu katika maisha yake.
Dawudi yahisemo kuvuga ngo nzokurikira Imana mu buzima bwanjye.
Akasema katika udhaifu wangu nitakulilia wewe.
Ati mu ntege nke zanje nzogutakamira.
Katika dhambi zangu nitakutafuta wewe.
Ati mu byaha byanjye nzokurondera.
Haleluya.
Haleluya.
Wakati Daudi aliambiwa amefanya dhambi,
Mu gihe Dawidi yabwiwe ko yakoze icyaha,
alipiga magoti akasema, Mungu nisamehe.
yarapfukamye ngo Mana ngirira imbabazi.
Wakati Mungu alipomwambia chagua mambo matatu,
Imana imubwira ngo hitamo ibintu bitatu,
ya kwamba nipige nchi kwa upanga
ati mubi cyangwa se ntere igihugu n'inkota,
na niwaangamize kwa njaa,
canke ndabice n'inzara,
ama Daudi mimi na wewe tuonane nikutandike wewe.
canke jewe nawe Dawudi twihurire.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Kile ambacho kilichofanyika, Daudi alisema, Mungu, hawa watu haina haja uwapige kwa ajili yangu.
Icagiye gukoreka, ati Mana bano bantu ntaco bazira ku bwanje.
Lazima Mungu wewe nipige mimi, kwa maana mimi ndiye niliyekukosea.
Aravuga ngo Mana kubita jewe ko nije nagucumuyeko.
Lakini pamoja na yote akasema, Mungu, najua wewe ni mwenye rehema, nimeshuka, naomba unisamehe na tuendelee na safari.
Ati Mana ndazi ko uri umunyembabazi, ndamanutse ndaciye bugufi, umbabariye tubandanye urugendo.
Mungu anataka mwenye kunyenyekea.
Imana ishaka abantu baciye bugufi.
Mungu hataki mwenye kusema nimeamua kuachana na mambo ya kuomba, nimeanguka sana, sasa ndavivuyemo. Hapana.
Mungu Imana nishaka abantu bavuga ngo jewe ngo munaguye cyane, ngo reka nigire mu vy'isi.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Kama umefuata mafundisho haya vizuri
Nimba ukurikiranye zino nyigisho neza kandi wayakiriye,
na umeyapokea, ninaamini mwaka huu utamwona Mungu kwa kiwango cha juu katika maisha yako.
kandi nizera ko uzobona Imana muno mwaka bihebuje.
Wewe kubali tu mwaka huu utembee na Mungu.
Emera uyu mwaka ugendane n'Imana.
Katika kuomba kuna ushindi.
Mu gusenga hari intsinzi.
Mimi nimeona sana katika kuomba Mungu akinisaidia.
Jewe nabonye mu gusenga Imana ifasha.
Yaani kama kuna kitu nilishaga hapa nikasema,
Nimba hari ikintu narahiye ndavuga,
hata nirudi nyuma na nirudi nyuma na nirudi nyuma, sitarudi nyuma nikose kwenda kuomba.
ntabwo nosubira inyuma ngo nsubire inyuma nsubire inyuma ngo ndeke kuja gusenga.
Yaani mimi nitaendeleaga kuomba mpaka siku Yesu atakuja ama mpaka siku nitaenda kaburini.
Jewe nzobandanya gusenga mpaka Yesu agarutse canke ngiye mu mva.
Na ikiwa kama niko mzima,
Ariko ninaba ndi muzima, ni mu gihe nzoba ndi muzima,
nikiwa niko mzima, sitaweza kuruhusu nibaki kwa nyumba ati kuna kitu kimenikwaza siendi kanisani. Hiyo nilishaga hapa, siwezi kufanya kitu kama.
sinzoguma mu nzu ngo hari ikintu cansitaje ngo ndeke kuja gusenga.
Lazima siku ya saba nitaenda kanisani na udhaifu wangu wote, lakini niseme leo nimekuja kwako wewe Mungu, nifanye vile upendavyo.
N'intege nke zanje zose nzovuga nti Imana naje mu ngoro yawe ari bweze uko ushaka.
Haleluya. Kwa maana katika kuomba kuna kumwakilisha Mungu akaingia katika maisha yetu.
Amen. Mu gusenga hariho ikibazo Imana ikinjira mu buzima bwacu.
Na wakati Mungu akiwa katika maisha yako, lazima maisha yako yatakuwa ya ushindi.
Mu gihe Imana iri mu bugingo bwawe, mu buzima bwawe, ubuzima bwawe bw'intsinzi.
Tunasikia kwamba Daudi aliendelea kushinda na kukua mkuu kwa sababu Mungu alikuwa upande wake.
Dawudi yabananije atsinda yongera yaguka aba uhambaye kuko Imana ari mu ruhande rwiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Ni mapenzi ya Mungu Mungu kukua upande wako.
Ni ubugombe bw'Imana Imana kuba mu ruhande rwawe.
Ni mapenzi ya Mungu Mungu kukusaidia.
Ni ubugombe bw'Imana Imana kugufasha.
Lakini sasa wapendwa, tuko tayari?
Mbese nshuti zanje turiteguye?
Amebarikiwa yule ambaye yuko tayari kuongozwa na Mungu,
Arahezagiye umuntu yiteguye kugendana n'Imana,
kwa sababu ushindi utakuwa sehemu yake.
kuko intsinzi zo biri mu ruhande rwiwe.
Jamani, tuseme amen.
Tuzavuga ngo amen.
Haleluya.
Amen.
Na tujitahidi kuwa tunajipanga siku ya Sunday wapendwa.
Rero twitegure, turipanga, twitegura ku munsi w'Imana.
Tuwe tunajipanga.
Tube tuje turipanga.
Kama unajua Sunday unaenda church,
Uzi ko kuwa Mungu uzogenda mu gakoraniro,
yani acha kukuwa na shughuli nyingi sana mpaka unajisahau.
reka kugira ibikorwa byinshi gushika uyibagira.
Mpaka unakuja kanisani unaanza, yani ibada yako inakuwa ya kinyonge kinyonge tu.
Amakoraniro akaba gusa ayo ari intege nk'intege nke.
Panga ibada yako.
Tegura inuzeye yawe.
Msii Mungu katika siku ya Sunday akujaze neema yake.
Inginga Imana ku munsi w'Imana yuzuza ubuntu bwayo.
Kuna watu kiambia kufunga, anakwambia siwezi.
Hari abantu babwiye kwisonzesha, avuga ati ntibikunda,
Anaanza kuleta sababu ati kuna hili na kuna hili kuna hili.
avuga ati hari impamvu n'impamvu.
Hizo sababu zako zinaenda zinakuangamiza, zikusaidii mpendwa.
Izo mpamvu ziriko zirakwica, ntabwo ziriko ziragufasha.
Kile kitakachokusaidia ni wewe kufunga, ujinyenyekeze mbele ya Mungu.
Umtafute Mungu atembee katika maisha yako.
Ikizogufasha ni uko uzokwicisha bugufi winginge Imana, Imana igende mu bugingo bwawe.
Sababu zako Mungu haoni kama ndizo sababu za kutokufunga na kumtafuta.
Ibyo vyitwazo byawe sivyo bibona, sivyo bigaragara imbere y'Imana bituma udasenga Imana.
Na kufunga sio jambo rahisi wapendwa.
Kwisonzesha ntabwo ari ikintu cya gikorwa cyoroshe.
Sio kitu cha kuamka na kusema kesho nitafunga. Huwezi kuweza, hii ni mambo ya kiroho, ni vita.
Ibintu byo kwisonzesha si ibintu ushobora guhaguruka uyu munsi uvuge ngo nahagurutse ndisonzesheje, ni ibintu by'umwuka.
Ni kitu tena unafaa kupigia magoti Mungu na msihi, unamwambia nijalie, niwezeshe ili siku ya kesho niweze kufunga.
Utegereza kwinginga Imana ugati: "Imana shoboza ejo ku munsi w'ejo nzo nisonzeshe bishoboke."
Hata mambo ya kutoa si jambo rahisi.
N'ibintu byo kwitanga si ibintu byoroshe.
Unafaa kupiga magoti unamwambia Mungu nipe moyo wa kutoa.
Ti: "Imana, ndapfukamye mu mutima wo gutanga."
Hata kubadilika kutoka katika tabia ya mwili na kwenda katika nature ya Mungu sio jambo rahisi.
No guhinduka kuva mu bintu by'umubiri mu bintu by'ibyaha ngo uje mu buryo bw'impwemu si ikintu cyoroshe.
Inafaa umuombe Mungu, msimwambie Mungu nisaidie nibadilike. Mbona kila siku nakuwa mwenye dhambi?
Gira Imana ati: "Imana, ndagusabye umfashe mpinduke kubera ko igihe cyose nguma n'umunyabyaha."
Hiyo ndiyo hatua ya kutembea na Mungu.
Iyo niyo ntambwe yo kugendana n'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Tunamaliza na kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6.
Turangije n'igitabo cy'Abifilipi 4 ku murongo wa 6.
Tunajifunza hatua za kutembea na Mungu.
Turiko twiga intambwe zo kugendana n'Imana.
Hatua ya kwanza, usiwe mwenye shingo ngumu.
Intambwe ya mbere ni umuntu agamika izosi.
Kubali Mungu akuongoze.
Emera Imana ikuyobore.
Hatua ya pili ni kupitia katika maombi.
Biciye mu masengesho.
Mstari wa 6 Biblia inasema,
Umurongo wa 6 turavuga ngo
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6.
Abifilipi 4 umurongo wa 6.
Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Amen.
Iravuga ngo ntimugire ico mwiganyira, ariko muri byose ibyo mugomba bimenyeshwa Imana mu gusenga no mu kwinginga bifatanije no gukenguruka.
Mwiganyira.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema tusiweze kulia kwa ajili ya haya maisha.
Ijambo ry'Imana ritubwira ngo ntitwiganyire ku by'ubu buzima.
Tusijililie tutaishi aje, tutafanya namna gani.
Ntitwiganyire ngo tuzobaho gute, ngo tugire gute.
Lakini katika mambo yote tunayoyahitaji
Ariko muri byose tugomba
tuweze kuomba,
dusenge,
tuweze kumsihi Mungu na tumwambie Mungu shughulikia mahitaji yetu.
twinginge Imana, Tubwire Imana ati: "Imana, itwararika ibibazo byacu."
Sasa mtu ambaye hawezi kuchukua nafasi ya kuomba,
Umuntu adashaka gufata akanya ngo asenge,
ambaye ni mvivu na mdhaifu wa kuomba,
umuntu w'umunebwe, mbese umuntu ari ikinebwe mu gusenga,
ujue Mungu kutembea na wewe itakuwa ngumu mpendwa.
Imana mu kugendana nawe bizoba bikomeye.
Alafu jambo la mwisho namaliza nikisema hivi.
Icyanyuma ndangije vuga,
Usifikirie kwa kuwa unaomba sana, unamsihi Mungu sana, shetani ataacha kukupiga vita.
Ntibaze rero ngo kubera winginga Imana cyane, gusenga cyane, ngo Satani unazo gutera intambara.
Lazima atakupiga vita. Hiyo ndio kazi yake.
Igikorwa cya Satani ni uguteza ibibazo.
Hiyo ndio kazi yake.
Icyo nico gikorwa ciwe.
Na wewe ukiendelea kusimama na Mungu,
Ariko niwabandanya guhagarara n'Imana,
siku moja tu Mungu atakushindia.
Umunsi umwe Imana izokuneshereza.
Na usizani kuomba ndiposa Mungu atashuka na kujibu hapo hapo.
Kandi baze ko niwasenga Imana izoca imanuka iguha ibisubizo.
Hapana, Mungu anataka iwe ndio maisha yako ya kila siku. Kwa kizungu anasema lifestyle.
Imana igomba ko gusenga biba ubuzima.
Yaani iwe maisha yako ya kila siku.
Gusenga ubigira imibereho.
Mabaya yakitokea umuombe,
Ibibi biserutse usenge.
Mazuri yakitokea uendelee kumuomba.
Ibyiza biserutse ubandanye usenga Imana.
Uendelee kumtumaini Mungu.
Ubandanye kwizigira Uhoraho.
Nakwambia mwisho wako utakuwa mzuri.
Iherezo ryawe rizoba ryiza.
Ukitaka kutembea na Mungu sasa, shikilia yeye kwa maombi.
Ni ugomba kugendana n'Imana rero, Mufate mu buryo bw'amasengesho.
Endelea kumsihi kwa maombi.
Ubandanye umwinginga mu gusenga.
Na uonyeshe moyo wako hakika kwamba unahitaji kubadilika.
Kandi wereke umutima, uyereke umutima wawe kugomba guhinduka.
Na uonyeshe Mungu ya kwamba unahitaji hakika atembee na wewe.
Kandi wereke Imana ku by'ukuri ko ushaka ko Imana igendana nawe.
Na Mungu atatembea na wewe na atajidhihirisha katika
Imana izogendana nawe kandi iziyerekana mu buzima bwawe.
Na utamwona Mungu akienda kishinda katika maisha.
Uzobona Imana igenda ikuneshereza mu buzima bwawe.
Na hakuna mtoto wa Mungu ataangamia, lazima mwisho utakuwa wa ushindi.
Nta mwana w'Imana azohera Bona, ariko azobona intsinzi.
Na Mungu awabariki sana.
Imana ibaheze.
Na Mungu awatetee.
Imana ibagwanire.
Na Mungu awainue.
Imana ibazamure.
Tusimame tuombe.
Tuhaguruke dusenge.